Na mwingine anasema asalamu alaikum. Naomba kuuliza ikiwa mtu anasali sala zote tano, lakini mfano sala ya dhuhuri anasali rakaa 2 badala ya nne, laasiri anasali rakaa 1 au tatu, ndiyo kama hivyo, yaani anafanya uvivu tu. Sasa anataka kutubu, vipi toba yake itakuwa? Au na vipi zile sala anatakiwa azilipe au vipi? Jawabu ni kwamba naam, huyu mtu ikiwa zile ambazo kasali rakaa 2, ikiwa alikuwa hayuko safarini, ndio tunazungumzia. Kama yuko safarini, taban kuna sala zenye rakaa nne zinakuwa rakaa 2, hakuna mushkila, lakini hakuna sala rakaa 1 madamu isipokuwa sala ya hofu. Sala ya hofu, sala kwenye vita, nini, hizo ndio zinakuwa hukumu yake tofauti, lakini wewe huzungumzii hayo, unazungumzia sala za kawaida. Kiufupi ni kwamba kama unavyofahamika, huyu mtu kasali sivyo, kwa hivyo na kasali kama unavyosema kwa uvivu. Kwa hivyo atubie huyu mtu taubatan nasuha na afanye istighfaru, halafu azilipe sala zake zote ambazo kwamba kaziacha. Zile ambazo kwamba kaziacha yuko safarini atazilipa vile vile safari, za safari, na zile ambazo kwamba kaziacha naye yuko nyumbani kama kawaida atazilipa vile vile kama kawaida, za raka nne raka nne vile vile kama kawaida. Kwa hivyo hakuna zaidi hapo tu, na kulipa kwake atalipa namna anavyoweza mwenyewe. Kama kwa siku atasali kila baada ya kisali adhuhuri mara moja atasali na ya pili moja analipa moja ya pili moja ndio ya siku hile na pili analipa. Akiamua mwenyewe kusali kwamba na kwa wakati maalumu leo kwa siku moja nataka kulipa sala zangu za siku moja tano, nalipa au nalipa sala za siku 2 au za siku 3 nalipa mwenye uwezo wake na anavyoona. Atakisia tu ile miaka, kama anaijua miaka atalipa kwa muda wa miaka hiyo, kama haijui atakisia ile miaka ni mingapi, halafu atachukua na hadhari zaidi. Hata kwa mfano anadhania yeye kama ilikuwa miaka 3, basi ni bora kufanya miaka 4, isije kuwa kuna miaka 3 na miezi miezi na nini, kitu kama hicho. Anachukua hadhari tu, na kitakachozidi Mwenyezi Mungu atamjalia katika nafila yake. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.